La Kitaifa kusimamisha utekelezaji wa mapendekezo ya jopo kazi la elimu lililoteuliwa na Rais William Ruto. Chama hicho kimedai kuwa baadhi ya mapendekezo hayo yatarudisha sekta ya elimu nyuma. Ian Keitani anatuarifu zaidi.
Siku chache baada ya Bunge la Kitaifa kutupilia mbali kutekelezwa kwa ripoti ya jopo kazi lililoteuliwa na Rais William Ruto kuangazia masuala tete katika sekta ya elimu, jopo kazi hilo likiongozwa na Profesa Raphael Munavu, viongozi wa chama cha walimu wa shule ya upili wameipongeza Bunge la Kitaifa kwa hatua hiyo. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba wamelaumu jopo kazi hilo kwa baadhi ya mapendekezo. Milemba akitofautiana vikali na wazo la Wizara ya Elimu kupewa idhini ya kuwapandisha walimu vyeo, kwani hilo ni jukumu la tume ya kuajiri walimu, sawia na wazo la tume hiyo kuajiri maimamu na maaskofu vyuoni.
Promotion, the transfer of teachers be done by the Ministry of Education. So we shall have some being promoted this side by ministry, others by TSC. Then we shall go back to the old anarchy that we had. But above all, did you know that it's even proposing that the Teacher Service Commission can employ imams and chaplains in schools? When did TSC know how to employ a pastor?
Licha ya kuonekana kumsuta mkurugenzi mtendaji wa tume ya kuajiri walimu Nancy Macharia, Milemba ametilia shaka wazo la kuitupilia mbali tume hiyo, akidai kuwa hatua hiyo itakuwa sawia na kupiga hatua mbili nyuma katika jitihada za kuimarisha sekta hiyo.
Nancy Macharia is no Teacher Service Commission. Can you look in my eyes, guys? Am I right? So let's not mistake the two. Sawa sawa. The teachers need Teacher Service Commission as an independent commission. Do you know that they want to basically remove the Teacher Service Commission? And if you remove it and we go back to the education to be managed by DOs and to be managed by PDs, and we know how that system worked, it will be very dangerous.
Katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori ameisuta Wizara ya Elimu kwa kuwakandamiza walimu wakuu, huku katibu wa Bomet Ronald Tonui akiitaka Bunge la Kitaifa kulifanyia marekebisho mapendekezo hayo.
Some principals, wherever they are, they don't want to release information because they don't know their rights. And that is why the money meant for activity is withheld by the ministry, and you are asked to overtax parents outside the law.
We want to call on Parliament to either amend that report or reject it in totality so that junior secondary school can stand on its own.
Haya yanajiri huku gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akiitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa walimu wanaajiriwa katika maeneo yao asili ili kuhakikisha usalama wao.
Matters of delocalization of teachers, it has not been fully implemented. Tuko na walimu ambao bado they are serving in other counties, and again this is a matter which will bring up to our education committee so that all those teachers who are delocalized lazima warudi nyumbani.
Ian Keitani, Look Up TV.